MCL Digital.
Tumika kama mfano tu. Mimi ni msanii, naweza nikawakilisha chochote kile, aidha kiwe kimenitokea au kiwe hakijanitokea. Lakini comments nyingi watu wanaihusisha sana, yani wananiweka sana mimi mbele, nilikuwa siipendi hiyo, kwa sababu ndoa yangu mimi sio kwamba ndo chanzo au ndo ndoa kubwa Tanzania kuliko ndoa zote. Ndoa zinavunjika kila siku na watu ndoa zinaendelea kila siku. Huu ulikuwa ni mfano tu. Mimi kama msanii ilikuwa lazima nivae husika. Huwezi kuvaa husika kwenye kitu ambacho hata hakikuingii, kwa sababu hata kukiwasilisha kitakuwa kina feelings. Niliwakilisha kwa feelings hizo kwa sababu ni kitu ambacho kinanihusu. Kwa hiyo napenda tubaki kwenye nyimbo tu. Yale masuala ya ndoa sijui hichi hichi sikuwa siyapendi sana, kwa sababu yalikuwa yanaleta maswali mengi, huyu ataongea hichi. Kuna media nyingine umeongea hivi tena itaandika hivi, ni kawaida. Kutoa hizo zote ni lazima tukae kwenye mstari mmoja. Sehemu sahihi ya kuongea ni wapi? Basi naweza kuweka article yangu. Nikiweka article yangu, ukiingia ukisoma, kuna maswali mengi sana ambayo hata nyinyi mngependa kuniuliza, majibu, kuwapa somo, kuwashauri wale watu ambao hawapo ndani ya ndoa wanataka kuingia ndani ya ndoa, na kuna wengine ambao tayari wapo ndani ya ndoa, je, waishije ndani ya ndoa? Na kuna wengine ambao wanataka kutoka ndani ya hiyo ndoa, kwa sababu kutoka ndani ya ndoa pia sio kitu kizuri. Kwa hiyo tumeweza kuwapa ushauri mzuri, na kuna wengine hawataki kabisa mambo ya ndoa kuyasikia. Kwa hiyo ni elimu ambao anaweza kaisoma, ambaye anasoma kila rika, hatujabagua. Mtoto anasoma, kijana anasoma, mtu mzima anasoma, haina lugha yoyote ngumu. Tumetumia lugha fasaha na tumeweza kukuelezea kwa upana zaidi, kwa sababu mimi nilikuwa napata changamoto mziki, na hii ndio nyimbo yangu ya kwanza mimi kupata changamoto ya kuileta kwenye mfumo wa maandishi. Nyimbo zote tunazotoa tunatoa tu nyimbo as nyimbo, unaitolea video tu basi, lakini hii imekuwa kidogo tofauti. Nimeweza kupata mialiko hata kwenye vyuo, kwenye masuala yanayohusu mahusiano, niende nikatoe ushuhuda wangu. Kwa hiyo imeweza kuniletea vitu vingi kama hivyo unavyoona. Tumefanya kazi na MyBook na tumeweka kwenye mfumo wa article. Tumeweka kwa bei ndogo kabisa shilingi 1000 ili kila mtu aweze kusoma. Na ukisoma utapata somo, sio kwa kutumia ndoa ya Stamina. No. Hii ni article ya ndoa iliyoandikwa na Stamina wakishirikiana na wanasaikolojia wengine ambao wako nyuma. Lengo letu ni kutoa funzo na kutoa somo, kwa sababu kuna mtu mwingine sio kwamba anapenda kusikiza tu nyimbo. Kuna mtu mwingine yeye anapenda sana kusoma. Kwa hiyo hata wale ambao wanataka kutumia, tunafuatilia mpira, unacheza mechi mbili una goli moja. Sasa si mwanzo mzuri kabisa. Goli ni goli, haijalishi mlifunga kwenye wakati gani. Kwa striker ni kujiposition tu. Na kuhusu ufungaji wa Samatta sidhani kama kuna mtu anaula lakini nao. Ashakuwa top scorer kwenye ligi ya Belgium. Kufunga pale Uingereza sio kitu cha ajabu. Sema mimi tu kufunga ile nilifurahi sana. Kwenye mechi yake ya kwanza kucheza kwenye Premier League na akafunga. Ni kitu kikubwa sana. Tutegemee mambo makubwa sana. Mtu hawezi kuingia tu akawa akakop na wachezaji wote, akawa hata physical fit na match fitness yote, ni uongo. Inabidi tumpe muda pia. Tumpe muda sana. Ndio kwanza na mechi ya pili. Sema tu Watanzania ni watu wale ambao yani hata kwenye uwekezaji unataka ukiwekeza leo kesho uwe tajiri. Haiwezekani. Lazima tupeane time. Vitu lazima viwe na time, especially mpira. Kwa sababu hapo hamjahesabu kuna majeruhi, kuna nini, kuna vitu vingi sana. Yeah. Hope tumemaliza.
Subscribe MCL Digital.